Ndugu zangu Waislamu, Sayyadu na mtu mmoja katika zama za zamani alikuwa ni mvuvi. Wakana miskinan faqiran, ni mtu fakiri sana, mwenyewe kijio chake anakipatia katika kazi yake ya uvuvi. Siku moja kenda mwenyewe kuvua, akapata samaki mmoja tu mkubwa. Swada samakatan kabira, akapata samaki mmoja mkubwa. Tayari kashaika matumaini katika nafsi yake kwamba samaki yule ndiye kijio chake katika siku ile, watoto wake watafurahi, baba yao anawapelekea samaki. Lakini akatokezea mtu mmoja anajifanya ni mbabe, anajifanya kwamba labda yeye ana nguvu, hakuna yeyote ambaye anayemuweza. Basi akaenda akamkamata yule mtu, akamlazimisha ampe samaki wake, akamlazimisha ampe samaki wake. Yule bwana akamwambia, mimi siwezi kukupa huyu samaki kwa sababu mimi ndio kijio changu hichi, hichi ndo napeleka nyumbani kwangu. Bwana yule akamlazimisha, akampiga yule mzee wa watu, akampokonya samaki, akamchukua yule mtu. Yule mzee akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna hadha, hakika huyu mtu, taqawwa alayya biquwwatihi ala dhu'fi, amenishinda mimi kwa sababu ya nguvu zake na kwa sababu mimi ni dhaifu, ndio maana akanishinda, e Mola wangu. Faarini fihi qudratak, basi nakuomba Mola wangu unionyeshe mimi uwezo wako kwa mtu huyu, na kuomba unionyeshe uwezo wako kwa mtu huyu. Basi dua ile Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali. Haikupita muda mrefu, yule mtu akafikwa na matatizo katika mkono ule ule ambao alitumia katika kumpokonya yule mtu samaki wake. Akafikwa na akala, ikawa maana yake mkono wake unalika, yani kama vile umeoza ule mkono, ulifikwa na maradhi ya kuoza ule mkono, ikabidi mkono wake uanze kukatwa. Sasa akienda kwa madaktari, anaambia bwana, huu mkono huo ikiwa hujaukata basi maradhi yataendelea, itabidi ukatwe mkono mzima. Akaenda akakatwa kiganja cha mkono, mkono ule ukaendelea tena. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, madamu hujaenda kuomba msamaha kwa yule yule mdhulumu, basi adhabu bado inaendelea. Mkono ukaendelea tena kuoza mpaka ukafika katika sehemu hii, dhiraa nzima ikaoza. Akaenda kwa daktari, ukakatwa mkono wake mpaka katika sehemu hii ya dhiraa. Baada ya kukatwa hapo tena ukaendelea tena mkono ule kuoza mpaka ukafika katika sehemu ya bega. Mkono ukakatwa tena mpaka katika sehemu ya bega. Yule bwana akaja akakumbuka kwamba kuna mtu mmoja alimdhulumu akamchukulia samaki wake. Huenda yule samaki ambaye aliyemdhulumu au samaki yule aliyemchukua ikawa ni sababu ya yeye kufikwa na yale matatizo. Akatoka akamfuata yule mtu, akamtafuta mpaka alipompata, akenda akamnyenyekea na kumuomba na kumlilia ili amsamehe. Yule bwana akamsamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahdhar min almadhlumi sahman saiban, tunatakiwa utahadhari na mtu ni mdhulumu. Sahman saiban, kwa sababu mshare wake ambao anaulenga kwako wewe unakuwa haukosei. Dua ambayo ataipiga yule mtu katika usiku wa manane anapokuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua ile inakuwa hairejeshwi. Wa'lam bi anna du'aahu la yuhjabu, na utambue kwamba dua yake haiwezi kurejeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.